Kwa majina wanakuita nani?
Kwa majina wananiita Mwalimu Zillah, ya identity ni Godfrey Wekesa, jina ya kuzaliwa.
Mwalimu Zillah.
Yeah.
Godfrey Wekesa.
Yeah.
Alafu Zillah ikatokea wapi?
Mwalimu Zillah, nilikuwa na jina, unajua ukifanya watu wanakuwa na kubrand jina kulingana na matendo yako. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda kuact kama Godzilla, ile Zilla, ile Godzilla ile yenyewe, ile kama monkey fulani hivi amazing, kurukaruka huku na huku. Kwa sababu nilikuwa nachezaga mpira zamani.
Aha.
So akaanza kuniita Godzilla, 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 maana jina langu sasa imetoka Godfrey. So akaniongezea ile Zilla ile ya movie, kuna movie fulani inaitwa Godzilla, yeah.
Godzilla. Aha.
So akanipa ile Zilla ya ile movie, wakaunganisha na Godfrey, alafu ikakuwa Godzilla. Sasa mimi nikatoa hiyo jina God, nikaweka jina Mwalimu.
Zilla. Aha. Aha.
Ehe.
Kwa nini ukaamua kujiita mwalimu? Unafunza nini?
Kwenye maisha kuna vitu vingi ambavyo ukiviangalia kwenye society unaona kweli inafaa mafunzo. Kwa hiyo mimi kipaji ambacho Mungu alinipa, nilihisi kwamba itakuwa vizuri zaidi niitumie kuelimisha jamii na kufunza dini. Umeona? Kwa hiyo mimi mwalimu ni kwa sababu nyimbo zangu nahisi ni kama zinatoa mafunzo fulani katika jamii. That's why nikajiita mwalimu, kwa sababu ni muziki ambao ukisikiza unapata kama ni amani, nazungumzia amani, utapata funzo la amani. Kama nazungumzia upendo utapata funzo la upendo. Kwa hiyo mimi kujiita Mwalimu Zillah ni kwa sababu nyimbo zangu nahisi kwamba zinafunza na zinaelimisha pale nje katika jamii.
Mwalimu wa kwanza wa kila kiumbe ni mzazi.
Kweli
Niambie kitu ambacho umejifunza ama ulijifunza kikubwa, yapo mengi tu, lakini kikubwa ambacho umejifunza kwanza kutoka kwa mwalimu wako mama.
kustahimili. Ya siku zote nikimwangalia anastahimili vitu vingi sana. Kwa sababu unajua kwamba kulea si kitu rahisi, kitu cha kwanza kumlea kwanza mtoto akue kwa maadili si kitu rahisi. Kwa hiyo mimi ustahimili wake unanifanya mimi kila siku nikiamka asubuhi najua kwamba nikiwa nastahimili baadaye nitakuja kushinda. Kwa hiyo ustahimili ni kitu ambacho nimejifunza kutoka kwa wazazi wangu. Ndio.
Kingine ambacho labda umejifunza kutoka kwa baba, hiyo mama amekufunza ustahimilivu, babako amekufunza nini?
Kupambana.
Mfano.
Unajua kunyeshe mvua kuwake jua, ako pale nje alikuwa anapigania maisha, anajua kwamba asipotoka hatapata chakula. Kwa hiyo akiwa pale nje akipambana, nikimwangalia labda ametoka nje mvua inanyesha, anarudi mvua inanyesha, lakini amebeba kitu. Inaonyesha kwamba ukitoka nje ukirudi ndani utarudi ulivyotoka, utarudi umeshikilia kitu. The same way na ndege.
Aha.
Ndege wanapotoka wanaacha wadogo wale wadogo zao kwenye viota. Wanaporudi wanarudi na chakula kwenye mdomo, wanampampa, unaona.
Wanawapatia.
Kwa hiyo mzee amenifunza mimi kupambana kwa kila siku napoamka najua kwamba jua ikiamka nafaa nitoke nje, ikirudi jioni nafaa nimekuja na kitu kwamba nimeachieve kitu, ama tu nimeenda tu nime waste time yangu nje.
Aha. Aha. Dunia imekufunza nini?
Dunia najua dunia ndio mwalimu tosha.
Nazungumza kuhusu jamii sasa, marafiki,
Ehe, marafiki hivyo.
maisha, kitu gani ambacho umejifunza yani? Ulipoanza kukua sasa ushajua kutambaa, kutembea, kukimbia.
Unajua dunia ndio wanasikia kwamba hiyo ndio mwalimu sasa. Kwa sababu kwenye maisha utakutana na watu wengi, utakutana na mambo mengi, utakutana na majaribu. Na unajua kila siku, kila dakika na kila sekunde unaopitisha unajifunza kitu kipya. Kwa sababu mimi ulimwengu umenifunza kwamba kuna watu wazuri, vile vile kuna watu wabaya. Ndio ufaulu, kuna maadui na pia kuna marafiki, lakini ndio ufaulu unahitaji marafiki, ndio ufaulu zaidi unahitaji maadui.
Aha. Aha. Aha.
Kwa hiyo kwenye mazingira ya mimi ya ulimwengu nimeona kwamba imenifunza mimi nikijihami kwenye safari ya mziki ama kwenye safari ya maisha, imenifunza kwamba chochote kinaweza kikatokea na naweza nikapambana nacho.
Aha. Aha. Okay.
Yeah.
Chochote kinaweza kutokea, lakini unaweza ukajipambana nacho vipi? Amejifunza kitu kimoja kwa mamake kwamba ustahimilivu. Na babake amemfunza kupambana.
Ndio.
Na chochote kinaweza kutokea, lakini muhimu kuwa mstahimilivu na kupambana nacho.
Yeah. Na kupambana kweli.
Face your fears ni kitu kimoja kikubwa sana ambacho unafaa kukizingatia. Msanii gani ambaye anakuinspire sana? Yaani ukimwangalia unasema unajifunza vitu vingi kwa tabia zake na muziki wake.
Kwa hakika mimi nampenda sana Gloria Muliro. Nahisi kwamba ni msanii ambaye anafanya kile ambacho Mungu alimtuma kufanya. Tena ni msanii ambaye anajua nini anachokifanya na ni kwa sababu gani anakifanya. Yeah.
Kwa hivyo unapenda tabia zake na muziki yake.
Kila kitu nakipenda.
Watu watashangaa kwamba unapenda, unakuwa inspired na msanii wa kike.
Nahisi kwamba haina tatizo kwa sababu sote tunaisoma Biblia moja. Kwa hiyo mimi sifuati kwa sababu ni wa kike, nafuata kwa sababu anatenda kitu ambacho nahisi kinampendeza Mungu.
Asante sana. Safari yako imekuwa, najua kwamba kwenye sanaa kila mmoja anakuwa na safari.
Ndio.
Mwalimu Zillah yako unaweza kusema kwamba breakthrough ilikuja vipi?
Breakthrough ilikuja pale pindi nilipoamua kwamba nitaacha kufanya DJ Ni concentrate na muziki. Ndio, kwa sababu awali nilikuwa DJ. Kwa hiyo sasa pale nilipokaa chini kwamba nikajijua, nikajua kwamba wito wangu si kwenye DJ, labda wito wangu ni kwenye kuimba. Na nikasitilia ile mkazo. Nahisi hapo ndo safari yangu ilianzia na hapo ndo pia mafanikio yangu labda yalianzia. Ndio.
Okay. Kwa hivyo ukaingia kwenye sanaa. Kwako kuingia kwenye sanaa, labda umesema kwamba uliingia na teachings, lakini umeingia kwenye mwelekeo wa gospel.
Ndio.
Kwa nini uliamua kuchukua mwelekeo huo?
Kwanza mimi mwenyewe nimetoka kwenye familia ya Kikristo. Baba mwenyewe ni mchungaji na mama ni mama mchungaji. Kwa hiyo mimi nimelelewa kwa maadili ya Kikristo na maadili ya kumjua Mungu zaidi. Kwa hiyo si kitu ambacho labda najiforce kufanya, bali ni kitu ambacho kipo ndani yangu. Ndio.
Ni wito?
Ni wito.
Unaamini?
Naamini.
100%.
100 kwa 100.
Tuje kwa maisha yako binafsi, mshikaji wangu.
Yeah.
Wewe kama msanii ambaye unaimba nyimbo za kutukuza Mwenyezi Mungu, lazima kwamba kuna vitu ambavyo unakutana navyo kama majaribu.
Ndio.
Miongoni mwa vitu ambavyo vinawategesha wanaume vijana wengi ni mahusiano.
Ndio.
Upo kwenye uhusiano?
Nipo kwenye mahusiano na Mungu.
Na je, kwa viumbe vya kike, azini mchumba unaye?
Unajua vitu kama hivyo zinahitaji kwanza maombi, kwa sababu unajua mahusiano si kitu cha kuchezea.
Bwana, una mchumba ama huna mchumba?
Yupo.
Yupo.
Yeah.
Mbona unasita kulitamka?
No, si siti. Maana yupo ndio.
Niambie vitu ambavyo unafanya ukiwa na mpenzi wako na vile ambavyo hauvifanyi kwa sababu umeokoka.
Vitu ambavyo navifanya, labda tunasikiza mziki sana. Alafu pia kwenda out pia tunafanya sana. Vitu ambavyo sipendi kwanza kufanya ni maybe kukaa mahali ambapo unajua hapa nitapata majaribu. Huwaga najaribu sana ni abstain. Ndio.
Kwa hivyo mpaka leo hii wewe umeabstain.
Kwa abstain, unajua hata maandiko yanasema hamna mwanadamu ambaye ni mkamilifu. Tunajaribu.
Unajitahidi.
Ndio.
Okay. Ushauri gani ambao unatoa kwa vijana?
Kwa vijana kwamba unajua bila vijana hakuna nchi.
Linapokuja swala la kuabstain.
Okay. Unajua vitu vingine vinahitaji tu wewe mwenyewe kwamba ujue self control yako inaanzia wapi inaishia wapi. Na kwamba ukiona kwamba nikifanya kitu fulani itanizuia mimi kwenda the next stage, inabidi ujiweke kwenye mazingira ambayo unajua hapa nilipo hata jaribu ikitokea nitakabiliana nalo. Ya, kama unajua kwamba labda kuna weakness ya kitu fulani, ni bora zaidi kwamba usiwe hapo ambacho hicho kitu kipo.
Okay.
Alafu unaona utafaidika.
Jiunge na Mseto East Africa Family kwa kusubscribe katika YouTube channel sasa. Weka notification button on upate updates zote mapema. Kumbuka, Mambo Mseto, nyumbani kwa malezi ya vipaji.